Leo hebu tupige story kidogo kuhusiana na halisia na kudumu. Na kuongozana kwenye hili, natamani nisimkose ndugu yangu na mwenza katika hoja Justus August, ambaye kwa kiasi kikubwa tunatoshana, ananitosha namtosha. Mara kadhaa nimewahi kuangalia mambo yanayonifikirisha kwamba ni nini cha kudumu, ni nini halisi, na sipati mwisho ambao unanitosha. Hebu kwa kuto kuanza na mawazo yangu nimuulize ndugu yangu Justus, hivi katika kutazama, katika kutafakari, katika kushughulika, ni kipi ulichokiona ambacho ni halisi na pia chenye kudumu, ambacho kina uhai ndani yake?
Kwenye tafakari yangu na kwa akili ambayo ninaitumia, actually imeniwezesha kupiga hatua ndefu,
Naam.
nimegundua kwamba kilicho halisi ni halisi yenyewe. Uhalisia wenyewe ndio uliko halisi. Chenye kudumu ni kudumu kwenyewe, na kudumu hapa, kudumu ninakuangalia kwa misingi ya kitambo. Kuna kinachodumu kwa kipindi kifupi, kuna kinachodumu kwa kipindi cha kati, sio kirefu, sio kifupi, lakini kuna kinachodumu kwa kipindi kirefu. Lakini kwa sababu kina mwanzo wake, kudumu kwake kunaweza kukawa na ugumu. Penye ugumu tukaja kukutana na penye mwanzo tukakutana na mwisho wake. Kwa hiyo halisi inabaki kuwa halisi na kudumu kunabaki kudumu kulingana na muda ambao umepangwa kwa jambo lile. Ndio maana mimi naangalia kwenye wale wanaoingia kwenye ndoa, tunaambizana kwamba wamefunga pingu za maisha, wako pamoja, watadumu pamoja mpaka kitakapowatenganisha. Kwa hiyo wamedumu pamoja kwa kipindi kile mpaka wamekuja kutengana. Kwa hiyo kutengana ndio umekuwa ni mwisho. Ila kipindi kile huenda hawakuwa halisi, hawakudumu pamoja. Kuna wakati huyu alipita njia hii, kuna huyu alipita njia nyingine, kuna wakati humo ndani walikuwa wasemeshani, kuna wakati walitofautiana, kuna wakati huyu alisema anahitaji watoto idadi hii, mwingine akasema hiyo idadi ukiongeza ongeze wa kwako, na alivyosema tayari nishaongeza sehemu nyingine, ugomvi ukaanza. Kwa hiyo hamna halisi, hamna kudumu, lakini kudumu kupo, kunabaki kuwa kudumu na kwa halisi, uhalisi unabaki kuwa uhalisi. Mtazamo wangu.
Nakubaliana kabisa na mtazamo huo. Na ndugu mtazamaji, usikubali kufanya jambo ambalo linatengeneza umilele, maanake kudumu kwa milele. Kama alivyosema ndugu Justus kwamba kudumu kuna dumu kwa kitambo chake, hilo tulitambue. Lakini pia halisi kama alivyosema ni mtazamo, na mtazamo huu uko hivi. Ulipokuwa na miaka 9 hukuwa na ndevu.
Hivi nazo
Leo hii una miaka 20 na una miaka 30 na 40 na ndevu unazo. Na kama tutakubaliana na kile kinachosema chenye mwanzo kina mwisho, ukibahatika kuishi miaka 190, naamini ndevu zitakuwa zimerudi ziko kwa mwanzoni. Kwa sababu wakati zikiwa hazipo zilikuwa wapi na zilipokuja zimekuwa wapi? Umilele huo au kudumu uhalisia ule haupo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unapojadili na mtu kwenye swala ya yale tunayapanga, yale tunayafanya, yapange, yafanye kwa kitambo kile ambacho utakuwa na nguvu, kwa kitambo kile ambacho utakuwa na uwezo, nia, mazingira na watu ambao watakuwezesha kulifanikisha hilo kwa kitambo kile.
nia pia, mazingira ya kuruhusu.
Na katika kuyafanya hayo, hakikisha unafanya yale ambayo yataacha kumbukumbu ambayo kwayo watu watakuwa wakikukumbuka, si tu kwamba wanafurahi, lakini wanapata cha kuiga, wanapata cha kushirikisha na wanapata legacy ya kurithisha.
Nyongeza hapo kwenye anachosema Mr. Sigi, mtazamaji, ni muhimu sana ukalikumbuka hili na likakusindikiza kwenye hatua zako. Jitahidi kuepuka kujiapiza au kuahidi kwamba kamwe siji kufanya hiki kitu. Mimi, wengine anasema over my dead body.
The good thing na hii nature au asili haitasubiri ufe, itakuacha kwanza ufanye hicho kitu ukiwa hujafa, alafu ufe baada ya kuwa umekifanya, alafu ndo utuambie kama ilikuwa ni kweli, hata niwe kaburini niwe hai ndo siji kufanya hiki kitu. Kwa hiyo usijiapize. Ni muhimu sana kusema kwamba kwa wakati huu usipo tayari kufanya ile, au kwa wakati huu sioni umuhimu wa kuwa na huyu mtu, kwa wakati huu simuoni fulani kama ananitosha, kwa wakati huu sioni kama hii kazi ninaweza kuifanya. Hujafa, hujaumbika. Kama haujaumbika basi unaweza ukaumbika chochote. Kuna wakati unaweza ukafanya kila ambacho ulijiapiza uji kufanya, na kwa sababu ulishajiapiza, asili na asili ya kukumbuka itakukumbusha yale uliyokwisha jiapiza. Kwa hiyo utafanya na matokeo utayaona, yanaweza kuwa ni magumu ambayo yatakuumiza. Kwa hiyo unaumizwa na ulichokwisha jiapiza, na unaumizwa na hiki unachokifanya, na unaumizwa zaidi na matokeo unayoyapata kutokana na hiyo asili. Usijiapize, na ikiwezekana weka akiba ya maneno. Akiba ya maneno itakusindikiza.
Kujipatia nafuu kwenye hili, usisahau kwamba siku zote dunia inazunguka, na inapozunguka haituachi pale, inatuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na bahati mbaya au nzuri ni kwamba sehemu moja kwenda nyingine inawezekana ni nyingine kwa misingi ya kurudia ile ambayo ushaipita. Ndio yale ya kwamba usema over my dead body, unajikuta over my living body unafanya kitu kile kile. Karibu katika kudadavua.